Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi mkuu wa upinzani bungeni ambaye pia ni mbunge wa Hai, Mheshimiwa Freeman MBOWE amezitaka taasisi mbalimbali vikiwamo vyama vya siasa nchini ikiwamo CCM yenyewe, viongozi wa dini zote na Watanzania wote kupaza sauti kupinga udikteta nchini, kwani udikteta nchini sio hofu tena bali ni ukweli. Taasisi zote nchini ikiwamo haki za binadamu, viongozi wa dini, wananchi wote wakiwamo wanachama wa CCM wapaze sauti wa kukemea udikteta kwa nguvu zote. Udikteta nchini sio wa kuhisiwa tena, ni ukweli, amesema MBOWE. MBOWE ameongeza, msituonee huruma sisi, ila mlionee huruma taifa na wananchi ambao wanakosa haki, demokrasia na usawa katika taifa lao, ameongeza. MBOWE amewashukuru Watanzania kwa kuendelea kuwaombea. Amesema wako imara, wananchi wawe na amani, hawatarudishwa nyuma, wataendelea kulipigania taifa bila uoga mpaka demokrasia ya kweli itakapopatikana nchini. MBOWE yuko gerezani Segerea akiwa na viongozi wengine wakuu wa chama akiwamo katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na John Mnyika, kadhalika Salum Mwalimu na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Peter Msigwa. MBOWE na viongozi wengine walioko gerezani Segerea wanawatakia Watanzania heri ya sikukuu ya Pasaka. Huo ndio ujumbe wa MBOWE kwa Watanzania wote kuhusiana na Jumapili hii ya leo ya Pasaka. Nini maoni yako kuhusiana na ujumbe huu na hali ya siasa nchini? Niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment, kadhalika kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.